Kipengele hiki cha wanachama tukisimamia kweli kweli, chama hiki kitakuwa imara. Itafikia wakati kwenye kila Watanzania 10, 7 ni CCM, kwa sababu tumeamua kuongeza wanachama. Na mnapoamua kuongeza wanachama ndani ya chama chenu, lazima muangalie yafuatayo. Ili muwe na wanachama wa kutosha, hakikisheni imani yenu inajulikana. Imani ya chama chetu inajulikana, wananchi wanaijua, wanachama wetu wanaielewa. Je, wanaweza kuieneza? Binadamu wote ndugu zangu, Afrika ni moja. Nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na nitaitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Watu wanaelewa imani hizi? Imani hizi zinaeleweka? Je, watu wanazieleza? Ni watu wangapi wanajiunga na CCM kwa sababu ya imani ya CCM? Kwamba kwa sababu CCM inaamini kwamba rushwa ni adui wa haki, mimi naamua kujiunga na CCM nipambane na rushwa. Wangapi wanaelewa? Wangapi wanaelewa kwamba usawa na haki ndio msingi wa imani ya CCM? Wangapi tumewasababisha wajiunge na sisi kwa msingi wa haki na usawa? Wangapi wanaelewa kwamba udugu ndio ujamaa, udugu? Wangapi wanajiunga na sisi kwa sababu ya udugu? Tuna jukumu, Mheshimiwa Mneki, wewe na wanachama wenzetu, kuendelea kuhimiza imani ili watu wajiunge na sisi kwa sababu ya uzuri wa imani ya chama chetu. Lakini wapo watakaojiunga na sisi kwa sababu ya itikadi ya chama chetu, ujamaa na kujitegemea. Wauelewe ujamaa, waujue ujamaa, wajiunge na sisi. Wapo watakaojiunga na sisi kwa sababu ya historia ya chama chetu. Chama hiki kilitoka TAA kikaenda TANU kikaja CCM. Chama hiki kilipigania uhuru kikaleta jamhuri kikaleta muungano. Chama hiki kimetutoa kwenye mfumo wa chama kimoja mpaka vyama vingi. Chama hiki ndio chama pekee ambacho kimeleta ilani ya uchaguzi iliyotekelezwa tangu mfumo wa vyama vingi mpaka leo. Chama hiki ndio kimebeba historia ya viongozi, rais wa kwanza mpaka rais wa sita. Chama hiki ndio kimeongoza bunge kwa kipindi chote tangu uhuru na mfumo wa vyama vingi. Hii historia inamsababisha mtu aseme lo, kumbe kuiunga mkono CCM ni kuunga mkono harakati za uhuru ndani ya nchi. Lakini wapo watu wanatakiwa kujiunga na sisi kwa sababu ya kazi inayofanywa na serikali yetu. Serikali yetu itatue changamoto za watu. Serikali yetu ilete haki katika jamii. Serikali yetu ijenge usawa katika maendeleo ya nchi. Serikali yetu wainue wanawake na vijana katika maendeleo na uchumi wao. Serikali yetu ichochee huduma za jamii. Watu waseme kwa kazi hii ninaiunga mkono sisi. Lakini wapo wanachama watajiunga na sisi kwa sababu ya matendo ya viongozi wetu. Wakimwangalia Mama Samia, mama mwenye huruma, mama anayejali, mama muungwana, mama hana makandokando, mama msikivu, mama anayejali maslahi ya nchi, mama. Wajiunge na chama chetu kwa sababu ya haiba ya viongozi wetu, matendo yao, historia yao, misimamo yao, uchapakazi wao, kiwe ni kichocheo cha kuongeza wanachama ndani ya chama chetu. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa wewe kiongozi wa kata, kwa tabia yako umetuongezea wanachama wangapi? Wewe kiongozi wa wilaya, kwa mwenendo wako umetuongezea wanachama wangapi? Wewe kiongozi wa mkoa, kwa tabia yako umetuongezea watu wangapi? Na kinyume chake, kwa tabia yako umetupotezea wanachama wangapi? Maana kuna watu kwa tabia zao wanatupotezea wanachama. Kuna watu kwa historia zao wanatupotezea wanachama. Kuna watu kwa haiba yao wanatupotezea wanachama. 2015 nani alitegemea Magufuli atakuwa rais wa nchi? Kulikuwa na wagombea wenye nguvu, wenye ushawishi, wanaojulikana nchi nzima na nini. Lakini ndani ya CCM iliwezekana Magufuli kuwa rais wa nchi. Juzi pia tumewaonesheni nani alitegemea ndugu yetu mpendwa wetu Isidori Mipango atakuwa nani makamu wa rais wa nchi. Wote mlikuwa mnakaa hapa mnapiga ramli, atakuwa Juma, atakuwa Hasani. Kama sio Asha atakuwa Halima. Lakini ngoma hiyo imetoka Kigoma. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Hiki ndicho chama ambacho kila mmoja wetu ana uwezo wa kufanya siasa zake na akawa na uhakika wa kesho yake. Chama peke yake. Ndio maana wanachama wana. Kwa hiyo ajenda yetu ni uhai wa chama. Chama ni wanachama. Chama ni wanachama. Lazima tutafute wanachama, lazima tupokee wanachama, lazima tuwaheshimu wanachama, lazima tuwatetee wanachama, lazima tuwafikie wanachama, lazima tuwasikilize wanachama, na ni lazima tuwaenzi wanachama, kwa sababu bila wanachama hakuna chama. Sijui mnanielewa maskini?
Mwambie jirani yako, chama ni wanachama. Sasa leo hapa Singida, pamoja na ujumbe huu ambao nimepewa ni ulete kuwasisitizeni viongozi tulioko taifani tushuke mkoani, walioko mkoani washuke wilayani.